Bana, hapa ni Ibanza na hapa nyuma yangu ambapo unaweza ukaona nilikuwa najaribu kwenda pale, lakini naona maji yanakuwa mengi zaidi kadri nizidi kwenda. Lakini pale hicho ni kisima ambacho wakazi wa kijiji hiki zaidi ya wakazi 3,000 ambao wanakaa hapa wamekuwa wakipatumia kwa ajili ya kupata maji yao ya kunywa, lakini kutokana na mvua kubwa ilionyesha ni kwamba sasa hawawezi kufika hapo kwa ajili ya kupata maji ya kunywa, kwa sababu kama unavyoona kisima kile ukiona kwa pembeni pale ni kama kuna pump. Ile pump unafikiri mtu wa kamera anaweza kazoom pale, kuna ile pump manake ndio tumia pale kupump kwa ajili ya kupata maji ya matumizi yote wao pamoja na mifugo. Lakini sasa manake ni kwamba kama ambavyo unaweza ukaona eneo hili la kisima ambacho ndo kisima pekee ambacho kinatumiwa na wakazi wa hapa katika kijiji hiki cha Ibanza kwa ajili ya maji ya kunywa, sasa ndo hivi mambo yako hivi. Kwa hivyo hakuna jinsi ambavyo unaweza kutumia maji hayo, na sasa hivi wananchi ama wakazi wa kijiji hiki wanaendelea kutumia yale maji ambayo walikuwa nayo wameyakinga kwenye mvua ambayo imewaletea madhara haya pia. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa jinsi gani ambavyo mvua hii imesababisha uharibifu mkubwa sana, lakini kama tulikuwa tumekwambia awali ya kwamba bado madhara madogo madogo yanaendelea kuonekana kwa sababu nyumba nyingi, asilimia kubwa kama ambavyo mtendaji ameweza kutueleza ni kwamba nyingi zimeachwa zikiwa na nyufa, lakini nyingi zimekuwa zikidondoka kutokana na kwamba nyumba nyingi ama asilimia kubwa ya nyumba za kijiji hiki ni nyumba za tembe. Basi endelea kufuatilia tu mitandao yetu ya kijamii na tutaendelea kujuza kile ambacho kinaendelea hapa, ambapo nyumba zaidi ya 60 kufikia hii leo zimebomoka na wakazi wengi hawana pa kuishi, isipokuwa wengi wao kwa sasa wanachokifanya ni kubebana, wamebebana tu kwenye zile nyumba ambazo hazikuathirika. Lakini hata tulipojaribu kupita katika baadhi ya nyumba tulichogundua ni kwamba nyumba nyingi hata hizo ambazo zimewabeba watu bado hali yake ni mbaya, kwa sababu kutokana na kwamba ujenzi wa huku nyumba kuanzia chini mpaka juu ni nyumba zinazojengwa kwa tofali za tope.